Naam, karibu tena. Familia ya mfanyabiashara aliyeripotiwa kutoweka siku ya Jumatano, Dafton Mwitiki, ina matumaini kuwa atapatikana akiwa hai.
Na Mwitiki alitoweka baada ya kutoka kazini Jumatano saa 3:30 na baadaye gari lake kuweza kupatikana karibu na bwawa la maji yanayotumika kunyunyizia mashamba ya kahawa katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu.
Naam, Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Mara ya mwisho Dafton Mwitiki kuonekana na wengi wanaomfahamu, alikuwa anatoka eneo la burudani analoripotiwa kumiliki katika jumba la Galana hapa jijini Nairobi siku ya Jumatano. Inadaiwa kuwa alitekwa nyara na watu wasiojulikana na kisha wakaliacha gari lake katika shamba la Oakland Estate kwenye barabara ya Kenyatta, kaunti ya Kiambu.
We managed to get here with the help of the police, and we found his car abandoned. The doors were not locked. And out of inspecting his vehicle, we found that things had been moved in and out of the car.
Rafiki za Dafton wakiwemo wanachama wa muungano wa wamiliki wa bunduki nchini Ngao walifika katika eneo hili Alhamisi baada ya kuripotiwa kupatikana kwa gari lake katika eneo hili. Watu hao wapatao 100 walisaidiana na maafisa wa polisi kumtafuta majini na kwenye vichaka vya kahawa katika eneo hilo wasipate chochote.
This information coming in from the cameras should be able to tell us who was driving that car, how did that car come here, because it just didn't disappear and appear here.
Familia yake ikishikilia kuwa Dafton hakuwahi kutoa taarifa zozote kuwa maisha yake yalikuwa hatarini.
I mean, for us as a family, it's been a nightmare. That's what I would call it. It's been a heart-wrenching nightmare. The last 48 hours, there was nothing odd.
Gari lake lilikokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Juja, huku polisi wakisubiri matokeo ya sampuli za DNA zilizochukuliwa kwenye gari hilo ili kubaini iwapo kulikuwa na mtu mwingine garini humo. Simu yake ya mkononi bado haijapatikana. Baada ya kupiga msasa na kupekua mabwawa mawili yaliyoko katika eneo hili pamoja na mashamba makubwa ya kahawa bila ya kufanikiwa, wote walioshiriki zoezi hili kwa sasa wana kila matumaini kwamba watampata akiwa hai. Hassan Mugambi, Citizen TV.